From the Pit to Honor, ama kutoka kwa shimo kwenda kiwango cha heshima. Kutoka kwa shimo kwenda kiwango cha heshima. Kwa naomba tukarudishe mawazo yote hapa, kwa sababu kama kuna kitu cha maana ni neno la Mungu, ndio uhai na ndio imebeba ile neema, kwa sababu kama si hiyo neema kukuwa backed na neno haingekuwa complete. Ngojea, naongea hivyo nikingojea watu wakatulia. Unapoandika hii maandiko katika kitabu chako, Genesis 37:24. Genesis 37:24. Genesis 37:24. Genesis 39 verse 2. Genesis 39 verse 2. Genesis 41:46. Genesis 41:46 na Genesis 50 verse 2. Genesis 50 verse 2. Hiyo ndio ile mistari tutaiangalia tunapoendelea. Lakini naomba nisomewe moja tu ambayo ni ya kwanza, Genesis 37 verse number 24. Genesis 37 verse number 24.
Tasoma kitabu ni Mwanzo. Fungua pamoja nami Mwanzo, mlango ni ule wa 37 ama 37, mstari ni wa 24. Anaenda kusoma. Wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji.
Wakamtwaa wakamtupa katika birika ambayo ni shimo, na ile shimo haikuwa na kitu. Naomba huyo mtoto ashughulikiwe, usilete disturbance.
Amen.
Wakamtwaa wakamtwaa katika birika ama wakamtwaa katika shimo, na ile shimo alikuwa na chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninajua ya kwamba tunajua story ya Joseph. Ukiambiwa uielezee kama ulienda Sunday school kama mimi, unaweza kuielezea, na kama ulisoma soma au kwenda Sunday school ulisoma soma ukafika class 3, ninajua hiyo story tulikuwa tunaielezewa pale na mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mrs. Deti. Nakumbuka akitupia hiyo story ya Joseph na safari yake. Na sisi zote tunajua Joseph alikuwa mtoto wa Jacob, mtoto wa 11. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hivyo Joseph alikuwa mtoto mmoja katika wana wa Yakobo na alizaliwa katika familia ya watoto 12. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na akiwa amezaliwa katika ile familia, Mungu alimpenda na Mungu alimchagua na Mungu alimbeba na Mungu alikuwa pamoja na yeye.
Amen. Amen.
Na Joseph, kulingana na vile mbingu ilikuwa inasema juu yake, akapendwa sana na baba yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na babake akamtengenezea kanzu ambayo ilikuwa ya marangi marangi, kuweka utofauti wake na watoto wale wengine.
Amen.
Na Josefu, maandiko ilikuwa inaniambia kwamba na babake akawa anampenda sana, na siku moja akamtuma akaweze kupelekea ndugu zake chakula malishoni.
Amen.
Na alipowapelekea, hapo ndipo tumesoma huo mstari, walipokuwa wanawaza na kuwazua kile watamfanyia kwa Kwa sababu wakati alipendwa, wakati mbingu iliongea juu yake, iliongea mpaka duniani. Kwa hivyo aliwekwa utofauti katikati yake na watoto wale wengine, na aliwekwa utofauti mkubwa katikati yake na wale ambao walimjua. Na akiwa hivyo, akiwa tofauti hivyo, Mungu alienenda pamoja na yeye, na favor ama chendi ya Mungu ilikuwa juu yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Josefu alipopelekea wale ndugu zake chakula, hapo nyumaye alikuwa ameota ndoto ya kwamba ndugu zake, baba yake na mama yake wakimuinamia, na pale chuki ikaingia katikati yake na ndugu zake, kwa sababu waliweza kuona ya kwamba yeye atakuja kufika kiwango akuwe juu yao. Basi wakamchukia. Na alipotumwa kupeleka chakula, maandiko inatuambia kwamba mahali tumesoma, walipokuwa wanabishana watamfanyia nini, mmoja wao akasema badala ya kumuua, kwa sababu alikuwa anataka kumuua, badala ya kumuua tumrushe katika shimo. Maandiko imetuambia kwamba alirushwa katika shimo ambayo haikuwa na kitu.
Amen.
Na kwa bahati nzuri kukatokea watu ambao walikuwa wanaenda Misri, na mmoja wao ambaye alikuwa firstborn akatoa idea ya sio vizuri akae pale aliwe na simba na wanyama wakali, basi tumchukue tumuuze. Na wakamchukua wakamuuza, akaenda Misri. Bwana asifiwe.
Amen.
Najaribu kukupea summary kidogo tu, siwezi nikakupea story yote. Na hapo ndipo Joseph aliweza kuenda Misri na akakaa kule kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo life ama maisha ya Joseph kwetu inatufunza jambo kubwa sana katika maisha yetu. Na kuna jambo ambayo pale inatufunza ya kwamba mahali Joseph alianzia sio pale alimalizia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali Joseph alianzia sio pale alimalizia. Kwa hivyo kama alianza akiwa mikononi mwa baba yake na mwisho akajipata mikononi mwa adui, kwa sababu yule mke wa Potifa mbele ya Joseph alikuwa adui yake, hakumpenda, akawa amekaa pale na safari yake ikaanza. Ninaongea na mtu safari yake tayari imeanza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Naongea na mtu safari yake imeanza.
Amen.
Kutoka kwa shimo mpaka kuinuliwa.
Amen.
Na Josefu akawa ameanza maisha yake pale alipoenda kwa Potifa. Mwisho alijipata amewekwa korokoroni.
Amen.
Kesi ilipofikia Farao, ilipofikia mume wa Potifa ambaye alikuwa mkubwa wa Farao, aliweza kuwekwa ndani kwa sababu mke wa Potifa aliweza kudanganya juu yake. Lakini Joseph alipoingia pale prison, hapo ndipo maisha yake ilianza.
Amen.
Amen.
Naongea na mtu ambaye ako katika hali ya prison.
Yes.
Kwa sababu maisha yake inaanza pale.
Amen.
Siongee na mtu ako ina comfort zone.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu ambaye mambo yake haingiani. Naongea na mtu ambaye anauliza kwani kulienda aje?
Yes.
Naongea na mtu ambaye ako katika kifungo fulani.
Amen.
Joseph akawekwa ndani.
Yes.
Na akawa anatumika pale kwa muda mrefu.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Ukisoma Biblia vizuri utapata ya kwamba Joseph was 17 years old wakati alienda Egypt.
Amen.
Amen.
Alikuwa miaka 17. Na ameenda pale akiwa kijana barubaru, kijana mdogo, kijana ambaye maisha yake haijaanza, lakini hatima yake ni kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kijana ambaye hajaanza maisha, lakini hatima yake ni kubwa sana.
Amen.
Amen.
Na akawa mikononi mwa prison, na Mungu akawa pamoja na yeye katika ile hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Joseph Aliingizwa katika shimo ile na akawa betrayed, ama akawa katika hali ngumu ya kuulizana atafanya nini, na Mungu akamtoa pale, akajipata ameingia katika mboma fulani na maisha yake ikaanza kubadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joseph was abandoned, ama aliachwa na watu wao. Kwa hivyo mahali alienda, alienda kuanza maisha ambapo ana support system ya mtu mmoja anamjua. Sijui kama uko na watu ambao wanakumbaka. Haleluya.
Amen.
Sijui kama uko na watu wako nyuma yako wanasemanga huyo afadhali nikufe ili nimsaidie. Joseph alikuwa katika kiwango cha ana yoyote wa kumsaidia.
Amen.
Na akawa bado na familia yake. Na hapo akajipata katika shimo, na kutoka kwa shimo akajipata kwa prison.
Amen.
Nilipokuwa katika shimo pale, ninajaribu kuona vile alikuwa anawaza maisha yake imefika mwisho. Najaribu kuona vile alikuwa ameona hatawahi endelea tena. Na kutoka pale katika ule uchungu, Mungu alikuwa pamoja na yeye.
Amen.
Kumbe hapo ndio process yake ya kuendelea ilianza. Hapo ndipo process yake ya maisha to the destiny ilianza.
Amen.
Mungu akawa ananiambia kwamba sometimes huwa anaachilia ama anaalau mambo magumu yatendeke katika maisha yako, anayatayarisha yakuwe hivyo kwa sababu ni kusudi lake. Kuna jambo anaanza na wewe. Haleluya.
Amen.
Mungu alikuwa pamoja na yeye. God was with him in the process.
Amen.
Nataka uende hiyo safari na mimi. Katika shimo pale, hapo ndipo process yake imeanza.
Amen.
Na amekuja kwa Potiphar, wakati ametolewa kwa shimo, nayo process ya Mungu ikaanza. Haleluya. Wakati alikuwa anatupwa kwa shimo, process ya Mungu haikuwa imeanza, bali kusudi la Mungu lilikuwa limeanza.
Amen.
Amen.
Na alipoingizwa pale na akatolewa, process ya Mungu ikaanza, ama safari yake na Mungu ikaanza, na Mungu akawa pamoja na yeye.
Amen.
Whether in Potiphar's house or in prison, utapata ya kwamba Biblia ilikuwa ina support ama inachangia ya kwamba the Lord was with Joseph.
Amen.
Amen.
Sitasoma, unaweza andika Genesis 39 verse 2.
Amen.
Mwanzo 39 verse 2. Ambayo inasema ya kwamba the Lord was with him. Mahali popote alienda, the Lord was with him. Kwa hivyo katika process ya maisha, the Lord is with you. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika safari yako ya kuheshimika, the Lord is with you.
Yes. Yes. Amen.
Ninajua kuna mtu anajiangalia na anauliza, mimi ninaweza heshimika na njia gani? Ninajua kuna mtu anajiangalia na anasema ile nimebakisha sasa ni kuondoka duniani.
Yes.
Kuna mtu anajiangalia na anasema ya kwamba hapo nimefika, siwezi nikapata heshima yoyote.
Yes. Ndio. Amen.
Hallelujah.
Lakini ninakuambia ya kwamba
Yes.
Amen.
God was with Joseph in the process.
Yes. Yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
God was with Joseph in the process.
Yes. Amen.
Honor comes in God's time.
Amen.
Heshima zinakujanga kwa wakati wa Mungu. Angalia pale Joseph akiwa katika hizo hali zote za shimo na kuwekwa mpaka prison. Hiyo kuwa katika hiyo hali haikuzuia Mungu kuenenda pamoja na yeye.
Amen.
Amen.
Nataka uangalie Joseph ako katika hali ngumu, lakini Mungu ako pamoja na yeye kwa hiyo hali ngumu,
Amen.
Amen.
na anamsaidia katika hiyo hali ngumu.
Amen.
Amen.
Wakati Mungu ako pamoja na wewe, process continues.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mambo yanaendelea
Amen.
Yes.
Amen.
na Mungu anaendelea kujitukuza hata kama haionekani na macho ya kawaida.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Honor comes in the God's time. Joseph muangalie akiwa
Amen.
Naenda pale anapewa mkubwa wa prison pale, anatafsiri tafsiri ndoto pale, mmoja anarudi
Yes. Amen. Amen.
Yes.
Amen.
anamkumbuka. Wakati naye mfalme ameota ndoto ile ambayo aliona ng'ombe saba zimenona na ng'ombe saba zimekonda, na akakosa utafsiri. Akaambiliwa Joseph akiwa prison, na Joseph akaendewa kuja
Amen.
Amen.
kutafsiria Farao ndoto.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Nataka uone kuinuliwa kukianza. Nataka uone kuinuliwa kwa Yosefu kukianza.
Amen.
Amen.
Yeye ako katika hali ngumu, ako katika hali ambayo hakuna mmoja anajua kama ako prison.
Ndio. Yes.
Baba yake hajui mahali aliko, babake aliambiwa alikufa, ndugu zake wanajua mahali aliko, labda aliteseka akakufa, na yeye ako prison na Mungu ako pamoja na yeye.
Yes. Ndio.
Na
Amen.
Amen.
pale Mungu anaonekana, anamchukua, anampeleka kwa mfalme, anaenda anamtafsiria ndoto na anamwambia maana ya hii ndoto ni ya kwamba kutakuja miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa.
Amen. Amen.
Na mfalme anamuuliza, basi tufanye nini?
Yes. Amen.
Tufanye katika hii miaka 7 ya mavuno, tuweke chakula katika maghala, ili
Amen.
Yes.
Amen.
hii miaka 7 ambayo inakuja tusikuwe watu wa kulia njaa.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Na mfalme anasema, wewe ndio unasimamia hiyo kazi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wewe ndio unasimamia hiyo kazi.
Amen.
Wewe ndio utaingia kwa hiyo nafasi.
Yes.
Nataka uone mtu ambaye ako katika uprison fulani, yeye ambaye anaangaliwa anakosa kitu kizuri mbele ya macho ya watu, lakini Mungu anamwangalia na anasema ya kwamba wewe ndio nitakutumia kukomboa watu wangu, wewe ndio nitakutumia kuleta mabadiliko kwa boma, wewe ndio nitakutumia kutoa masikini kwenu, wewe ndio nitakutumia watu wakaokoke kupitia kwako, wewe ndio nitakutumia watu wa kwenu wakaweze kuona Mungu.
Yes.
Ukiwa ukiangaliwa na macho, hakuna kitu cha thamana kinaweza onekana ndani yako.
Amen.
Na Joseph akaanza safari ya kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisoma ule muda alienda kwa Farao akiwa 17 years, ili kuheshimikwa kwake kuanze, alikuwa na 30 years.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha between 17 to 30 kuna miaka 13 ya mapito. Sijui kama hiyo inahitaji amen. Haleluya.
Amen.
Kuna miaka 10 miaka 13 ya kuona haujui nani wala nani, lakini katikati ya hiyo miaka 13 ilikuja kubadilisha mambo, kwa sababu katika hiyo miaka aliweza kutumika miaka ingine mingi kuleta ukombozi kwa watu.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Joseph akiwa katika ule age yake ya miaka 30 akasimama mbele ya Farao, na Farao akamfanya kuwa gavana wake wa kuweka chakula.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah. Amen.
Delay is not denial.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Amen.
Kuchelewa sio kunyimwa.
Amen.
Hey, sijui kama kuna mtu ameshika hii.
Hey. Yes.
Kuchelewa sio kunyimwa.
Amen.
Amen.
But God promoted at the right time, not the first time.
Amen. Amen.
Yaani Mungu anakuja kufanya kwa wakati wake, hakujangi kuharakisha kufanya kwa wakati wako.
Amen.
Yes.
Joseph anakaa for 13 good years, miaka 13 akiwa katika kilio.
Yes.
Kumbe katika hii miaka 13 Mungu alikuwa anakuja kumuinua akaweze kuheshimiwa, akakuwa gavana wa kuweka chakula na kusimamia Egypt yote. Watu wote wakamtambua na wakajua kuna mtu ambaye anaitwa Joseph.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usipige makofi. Kuna point nataka kuachilia hapa. Forgiveness unlocks honor. Hallelujah. Forgiveness unlocks honor. Nisema point ya kwanza, kama uko umeandika, ni ya kwamba the pit was not the end. Pit was not the Na pointi ya pili tukasema ya kwamba God was with him in the process.
Yes.
God was with him in the process. Na pointi ya tatu nikasema honor comes in God's time.
Amen.
Na sasa niko ya nne ambayo inasema ya kwamba forgiveness unlocks honor.
Amen.
Hey.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Forgiveness unlocks honor.
Yes.
Nataka uone mtu amekosewa na watu wa familia.
Yeah.
Amen.
Mtu ambaye watu wa familia wamemalizana na yeye na wamesema to end with you.
Ndio. Yes.
Lakini Mungu naye anaingia pale katika maisha yake na anarembesha mambo.
Amen.
Angalia, baada ya miaka 30 kuinuliwa, kumekuja miaka ingine 7 ya Joseph bado akiwa anajulikana Egypt ya kuweka chakula.
Amen. Amen.
Kumekuja miaka ingine 2, mwaka wa kwanza wa njaa, mwaka wa pili wa njaa.
Yes.
Watu wa baba yao wanaanza kutafuta chakula Misri.
Yes.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Kwa hivyo baada ya kuinuliwa kwake na kuingia katika uongozi kumechukua miaka ingine 7. Ako na miaka ngapi hapo? 37 years.
Yes.
Haleluya! Asante kwa wale tuko pamoja na wao.
Amen.
Ako na miaka 37, imeongezwa ingine 2 ya njaa imeingia Egypt na kila mahali dunia kote, na watu wa baba yao wamekuja kutafuta chakula.
Amen. Yes.
Na ndipo tunasema ya kwamba forgiveness unlocks honor.
Amen.
Wamekuja kutafuta chakula, wanakuja wanapata mtu ambaye hawamfahamu.
Yes.
Kumbe katikati ya miaka hii yote Mungu anaweza kukubadilishia sura, watu wasikujue na hata wasikutambue.
Amen.
Mtu ambaye walizaliwa na wakakuwa pamoja kwa miaka 17, wanakuja wanamupata amewekwa utukufu mwingine, hawawezi wakamfahamu kama ni yule Josefu ambaye walimalizana na yeye.
Amen.
Na yeye Josefu akawaangalia akawafahamu.
Yes.
Nataka uone Joseph anawafahamu na wao hawamfahamu.
Mm-hmm.
Why?
Amen.
Kwa nini wao hawamtambui na yeye anatambulika, anawatambua?
Mm-hmm.
Ni kwa sababu God's favor was upon Joseph.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kibali cha Bwana kana cheni cha Yehova ilikuwa juu ya Yosefu.
Amen.
Kwa hivyo hiyo cheni ikiwa juu yake, yeye angetofautisha mambo.
Amen.
Kumbe favor inafanya utofautishe mambo. Yeye angetofautisha mambo, ajue huyo anaitwa Jonathani, huyo anaitwa Isaka, huyo anaitwa sijui nani Juda, huyo anaitwa Gadi, huyo anaitwa sijui nani, oh shaka ya mama.
Yeah.
Hey,
Amen.
Amen.
lakini wao wasimjue.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Joseph akawasamea.
Amen.
Joseph akawasamea.
Amen.
Nasema Joseph akawasamea.
Hallelujah.
Nasema Joseph akawasamea na akawatunza vizuri.
Amen. Yes.
Akawatunza vizuri.
Amen.
Naongea na mtu ambaye anataka favor ya Mungu iende juu yake, mtu ambaye anataka aondolewe kwa shimo, ainuliwe kwa utukufu wa juu. Huyo mtu ni Josefu ambaye jambo la kwanza aliachilia msamaha, akawasamehe hata kama walimkosea.
Amen.
Ingekuwa ni wewe ungefanya nini? Ningejua ungetuma mpaka vya askari, endeni muondoe wale watu hapa, waambieni watoke warudi kwao. Wengine wangeenda wamwambie, mlikuwa mnaona kana kwamba hamtanitafuta, si mmekuja, ni mimi niko hapa, nitawafanyia kile mlinifanyia, na anawatesa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini Joseph akajua njia ya kuunlock honor is to forgive.
Amen.
Njia ya kupokea utukufu ni kusamea.
Amen.
Njia ya kupokea sifa ni kusamea.
Amen.
Amen.
Njia ya kuinuliwa ni kusamea.
Amen.
Kwa sababu unaposamea Ukisoma Genesis 50:20 utapata ya kwamba hiyo, naomba nisomewe, ni vizuri nisomewe hiyo.
Hallelujah.
Joseph 50 verse 20. Msikie vile Joseph ananena.
Genesis 50 verse 20. Tasoma Mwanzo 50 mstari wa 20. Maandiko nasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya,
Sikizeni vile Joseph anasema.
nanyi kweli
Nyinyi mlinikusudia mabaya,
mlinikusudia mabaya,
mwambisileirie uthuku,
bali Mungu aliyakusudia kuwa mema,
indi Ngai ambisileirie undu ucio mweka kwitha wi museo,
ili nitokee kuokoa taifa kubwa
niketha ngatome kuthacia nthi nene
kama ilivyo leo.
kama ilivyo leo. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Josefu anakiri na kinywa chake anawaambia ya kwamba msione kana kwamba hii ni after baada. Ukisoma hiyo chapter utaona hii ni baada ya Joseph kuambia mimi ni nani. Akaambia ndugu zake, mimi ni yule Yosefu ambaye mlifanya 1 2 3, mimi ni yule mlifanya 1 2 3. Na hapo utapata hiyo, hata wakati huo baba yao amekufa. Ni vile hiyo story ni mrefu, siwezi nikakupea yote. Baba yao amekufa, wamemrudisha kwao, ameenda amezikwa huko. Sasa wamerudi huko Egypt. Wale ndugu wakaona sasa, huyu sasa baba yetu hayuko, ndio angetutetea. Sasa na sisi tulimtesa na baba yetu amekufa, si atatutesa? Hiyo ni mawazo yao sasa, na ndio maana wakaenda kwake kumuomba msamaha. Haleluya! Wakaenda kwake kumuomba msamaha kwa sababu walijua ya kwamba hapa sasa sisi kwisha.
Amen. Amen.
Lakini badala ya Joseph kuangalia na kuona makosa alifanyiwa, aliwaambia hivi, ninyi kwenu mliona kunitesa kunimaliza, lakini naye Mungu aliona siku ya leo ya kwamba nikuwa hapa niweze kukomboa taifa, kwa sababu ilikuwa mpango wa Mungu.
Amen.
Naongea na mtu ambaye amepitishwa na anasema siwezi nikamsamehea.
Yeah. Oh, yes.
Naongea na mtu ambaye anasema huyo ndikaisamea nake.
Mm. Mm-hmm.
Naongea na mtu ambaye anaangalia na anasema kikao kiko fulani siwezi nikakaa.
Mm-hmm.
Naongea na mtu ambaye anasema fulani vile alinifanyia ninamwekea na ndiaolwa.
Mm-hmm.
Kuna mahali Joseph anakumbuka vile alifanywa. Joseph anasema ya kwamba kile mlifanya kilikuwa kizuri.
Yes.
Mnaweza ona kana kwamba mlikosea, lakini hamkukosea.
Mm-hmm.
Wewe unaweza simama mbele ya mtu mwambie haukunikosea, ulifanya vizuri kunipitisha ili Mungu aonekane ndani yangu.
Hallelujah.
Joseph anasema hivyo. Forgiveness keeps people in pit.
Come again.
And forgiveness keeps people in pit. But forgiveness lifts them into honor. But forgiveness lifts them in honor.
Amen.
Roho ya kutosamea inakukalishanga kwa shimo. Haleluya.
Amen.
Roho ya kutosamea inakuwekanga hapo kwa shimo. Inakuwekanga hapo kusikianga hauna amani.
Mm.
Inakuweka kusikia hautaki mtu fulani.
Hallelujah.
Inakuweka kusikia hiyo kikao siwezi enda fulani akiwa.
Mm-hmm.
Inakuweka kusikia hiyo roho yako haiwezi ikatulia.
Mm-hmm.
Lakini unaposamea inakuinua na inakupea ona.
Amen. Amen. Amen.
Inakuinua na inakupea ona.
Amen.
Inakuinua na inakupea ona.
Amen.
Tunasoma hesabu nzuri ya Yesu ambaye yeye aliinuliwa kutoka chini mpaka akafanyika mkombozi. Yesu the last time kumsikia kwa maandiko alikuwa 12 years. Na katikati ya miaka 12 na miaka 30 mahali alianza kazi, alikuwa wapi? Wewe ushajiuliza alikuwa wapi?
Alikuwa katika kutayarishwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa katika kutayarishwa.
Ndio.
Joseph katikati ya miaka 17 mpaka 30 alikuwa katika kutayarishwa.
Ndio. Amen.
Na kutoka hapo akaweza kuinuliwa. Naye Yesu baada ya miaka 30, miaka ingine 3.5 akapokea utukufu, akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba kwa sababu ya kukubali kuvumilia na kungojea.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema nini ndugu zenu na dada zangu? Ya kwamba katika maisha yetu naishi yako katika kipindi cha kila namna, na zote zinakujanga kwa maisha yetu.
Amen.
Na sisi kama waamini, sisi kama wale ambao tumekombolewa na tumeokolewa, tutapitia mambo mazito kama Yosefu. Tutapitia hali ngumu kama Yosefu.
Ndio.
Kuna wakati utajipata uko prison. Kuna wakati utajipata uko katika shimo.
Ndio.
Kuna wakati utajipata katika shida.
Ndio.
Kuna wakati utajipata katika giza.
Ndio. Yes.
Lakini hata kama utakuwa katika hiyo giza, katika hiyo shimo, katika hiyo prison, Mungu ako pamoja na wewe.
Ndio. Yes. Yes.
Kama vile alikuwa na Daudi na Yosefu, atakuwa pamoja na wewe katika hiyo hali ngumu, hatakuacha peke yako.
Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama hakuacha Joseph, pia wewe atakuacha.
Mm. Hallelujah.
Taka ukainua imani yako na ujue kwamba kama hakuacha Josefu, pia wewe atakuacha.
Amen. Mm. Amen.
Kama alikuwa pamoja na yeye, atakuwa pamoja na wewe.
Yes. Amen.
Ninakuombea neema ya kuvumilia katika shimo.
Amen.
Nakuombea neema ya kuvumilia katika prison.
Amen.
Nakuombea neema ya kukaa katika hiyo hali ngumu, ukijua ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe, kwa sababu baada ya hiyo jambo ngumu, Mungu anakuja kukuinua.
Amen. Hallelujah. Yes.
Ilikuwa baada ya miaka mingi, Yosefu atakuja kukumbukwa na Yosefu akaheshimiwa.
Amen. Amen. Hallelujah. Yes.
Kwa hivyo Mungu wetu hana budi kutuheshimu.
Amen. Mm.
Hana budi kutuheshimu.
Ndio.
Lakini you have to trust the process.
Yes.
Lazima ukubali kukaa katika ule uprison ukiwa na Mungu.
Mm. Amen.
Sio ukifanya mambo ya dunia, sio eti ukikasirikia watu.
Amen. Mm-hmm.
Najua kuna watu wanapitia wanakasirikia kila mtu. Hata kuku ikikuja karibu na yeye anajua hii yule ako katika mapito. Hata kama ni umbwa inakuja, umbwa inajua ako katika shida.
Mm.
Anajua ako katika shimo ya ukosefu wa pesa. Kama ni kuku inakuja across, inatupwa na huko, hata kuku inajua huyu ako katika life ya pesa.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Oh, yes.
Tena nataka kuambia kwamba katika hiyo prison, trust the Lord.
Amen. Amen.
Mungu ako pamoja na wewe.
Amen.
Haijalishi itakuwa muda gani. Kuna wale ambao itachukua muda kidogo, kuna wengine itachukua muda mrefu, lakini yote ni ya kuleta utukufu kwa Mungu, kwa sababu lazima at the end of it ajidhihirishe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui uko katika shimo aina gani, ile ambayo umekaa kwa muda mrefu ama kwa muda mchache, lakini nimekuletea habari njema ya kukuambia kwamba Mungu wa Yosefu hajakuacha.
Amen. Mm. Amen.
Mungu wa Yosefu ako pamoja na wewe.
Amen.
Hiyo mapito unapitia kwa ndoa, Mungu ako pamoja na wewe. Don't quit.
Hallelujah.
Hiyo mambo unapitia katika hiyo boma, usitoroke.
Yeah. Yeah.
Hatuoni Yosefu akitoroka, tunamuona akikaa pale kwa prison akingojea Mungu. Angetoroka aende akitafuta kwao, lakini yeye alivumilia akangojea Mungu kwa miaka mingi sana mpaka Mungu akaweza kujitukuza.
Amen. Yes.
Siwache Mungu akajitukuze kupitia kwako, siwache kupitia kwa hiyo shimo umewekwa akajitukuze.
Amen.
Katika hiyo jambo unapitia akajitukuze, kwa sababu kama sio wewe ni nani mwingine ataleta utukufu wa Mungu?
Amen. Amen. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Mungu na atusaidie, kwa sababu katika maisha haya maadui wanatuzika kila usiku, kila mchana. Maadui wanamalizana na wewe kila siku, kila mchana. Wanasema ya kwamba hauwezi ukaendelea kila siku, kila mchana.
Wanasema ya kwamba hautawahi pata amani. Kuna watu wameapa hautawahi pata amani, hata ukiomba usiku na mchana wanakutangazia unapiga kelele ya bure, hautawahi pata amani.
Mm-hmm. Mm.
Hata ukikuja katika nyumba la Bwana na ukiokoka ukiambia Bwana wewe unataka tu, nao wanatangaza ya kwamba ni kazi bure, hauwezi ukasimama. Nimekuja kuwatangazia ya kwamba Mungu wa Yosefu ako pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Aliyekuwa na Yosefu katika hiyo hali ngumu atakuwa pamoja na wewe. Kile kiko ni kujua ya kwamba anatoanga mtu kutoka kwa shimo, anamuheshimisha, anamtoa kwa chini, anamuinua juu, anamtoa kwa kiwango cha chini, anamuinua juu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Na hiyo yote ni kwa wakati wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu haendangi na watu hawana uvumilivu. Haleluya.
Amen.
Mungu haendangi na watu ambao hawana uvumilivu.
Hallelujah.
Huwa anatesti kuvumilia kwako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anatesti kuvumilia kwako. Anaona wewe unaweza vumilia kwa muda mgani. Anakupea 10 years za kuvumilia. Wewe unavumilia 7. Umeenda zile mingi 3 unaondokea. Unaenda 9 ya 10 unasema I surrender, sitaendelea. Kumbe alikuwa karibu kutenda.
Amen.
Si Mungu akakupea neema.
Amen.
Si neema ikaachiliwe kwako.
Hallelujah.
Neema ya kuvumilia.
Amen.
Kukaa katika hiyo shimo umewekwa.
Yes.
Kwa sababu hakutakosa mmoja ambaye atatumiwa na Mungu kuja kukuondoa kwa hiyo shimo.
Amen.
Mungu atatuma jeshi ya kuja kukuondoa kwa hiyo shimo.
Yes. Amen.
Mungu atatuma jeshi ya kuja kukuondoa kwa hiyo shimo. Kwa sababu kutoka hapo Joseph aliondolewa kwa shimo, na baada ya miaka mingi sana akaanza kuheshimika.
Amen. Mm. Yes. Amen.
Akaanza kuheshimika.
Amen.
Akaanza kuheshimika.
Amen.
Tangaza kuna mtu ataheshimika. Kama utakatalia kwa hiyo Mungu, Mungu hana mbinu ya kukuheshimisha.
Amen. Hallelujah. Yes.
Mungu hana mbinu ya kukupanguza machozi.
Ndio.
Hana mbinu ya kukuondolea ile aibu uliwekwa. Katalia kwa Mungu, mungojee, angalia huyo Yesu tu peke yake, na yeye atakuja kukutendea kwa wakati wake.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Wacha akikuja asipate umeondokea.
Amen.
Kwa sababu Yesu, nisomee Hebrews 10:12 ninapomalizia. Yesu akiwa alipitia mazito kwa ajili yetu, haikuwa rahisi kwa Yesu kutoka juu mbinguni aje duniani.
Waraka kwa Waebrania
Waraka wa Waebrania 10:12.
nasoma 10:12. Waraka kwa Waebrania mlango ni wa 10 mstari wa 12. Maandiko yanasema, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Oh, tarudia tena. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu.
Huyo ni Yesu kiwa amevumilia the process yote.
Amen. Amen.
Huyo ni Yesu amevumilia process yote.
Hallelujah.
Mwisho aliweza kuheshimiwa. Maandiko imetuambia kwamba ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Amen.
Naye Josefu, ukisoma utapata ya kwamba ili apate hii heshima zote za ndugu zake zikuja kumuinamia na kumwambia ya kwamba tusamehe, baada ya baba yao amekufa, ilikuwa miaka 56.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kutoka hapo miaka hiyo aliishi miaka ingine, alikuwa akiwa na 147 years. Hiyo ni miaka ngapi? Ukiminus 57 minus 147 utapata huyo mtu aliheshimika miaka ndabu ya ile ambayo alidharauliwa.
Amen.
Haleluya. Si Mungu akusaidia mpendwa, baada ya kupitia miaka 2 ukaheshimiwa miaka 10, baada ya kuvumilia kupitia
Amen. Amen.
Hawezi akatuacha kama tutavumilia. Kuwa mwaminifu, trust God's timing, walk in forgiveness. Hayo mambo matatu, hayo mambo matatu yatakuheshimisha. Be faithful, trust God's timing, walk in forgiveness. Be faithful, trust God's timing, walk in forgiveness. Kuwa mwaminifu, amini muda wa Mungu na tembea katika maisha ya kusamehea. Haleluya!
Amen.
Na utaheshimiwa. Nasema utaheshimiwa.
Amen.
Ukikubali hao mambo matatu katika maisha yako, utaheshimiwa. Usikimbilie kulia, kwani Mungu uliniachanga. Ngojea God's timing. Usifike mahali utoe tumaini lako kwa Mungu uache kumwamini. Be faithful.
Amen.
Usifike mahali useme nimekusamea mara mingi, raundi hii sikusamehei tena. Walk in forgiveness, na Mungu atakuheshimisha.
Amen.
Ndiko tuambia kwamba anatwanga masikini kutoka kwa mavumbi, anakula na wafalme. Si akuheshimisha kwa wakati wako baada ya kuvumilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu atusaidie tunapovumilia. Simama na miguu yako. Sijui umepitia shimo ya aina gani katika